Kwa majina naitwa Andrea Mombo. Changamoto ya vijana, vile kijana kutokujishughulisha, kujichanganya na makundi yasiyoeleweka, kushinda vijiweni bila kazi. Vijana wengi wao wengi hawapendi kufanya kazi kwa sababu wanajichanganya kwanza wao kwa wao wenyewe, wanashindwa kukaa na watu wenye maarifa. Mfano kwenda kutulia sehemu ya kazi, kwa mfano kama hapa kijiweni unaweza ukaja kama hivi ukakuta pikipiki zimepaki kama hivi, huna kazi, huna sehemu ya kwenda. Unaweza ukakaa hapo sehemu japokuwa bado hauna kazi, lakini kuna mtu anaweza akatoka kidogo akaacha pikipiki yake akakuachia kwamba bwana isee, nisaidie kwa muda fulani. Lakini ukiwa umeshinda, umeamka asubuhi, amua kuamka asubuhi huna pa kwenda, utaenda vijiweni. Mfano wa vijiwe vya masela, mtu amekaa pembeni wanavuta sigara aina tofauti tofauti, sigara kubwa wengine wanaziita. Unaweza ukajikuta umekaa maeneo yao kwa muda mwingi sana kuliko muda ule ambao unatakiwa ukae uende ufanye kazi. Unajikuta kijana anaanza kujishughulisha na shughuli nyingine tofauti na zile za kufanya kazi. Kwa hiyo wengi wao vijana wanakuwa kwanza wavivu kufikiria, kwa sababu aina ya watu wanaokaa nao kwa ukaribu, wengi wao wanakuwa hawafanyi kazi. Vijana wengine utakuta kiamka asubuhi hata kama hana kazi, lakini ukishajichanganya na unapata maarifa fulani hivi ya kitofauti, kwamba hata kama bado hauna kazi unaenda kutulia sehemu ambayo unaweza ukapata nini, ukapata kazi. Kitu kingine vijana ni wanachotakiwa ni kujiepusha cha kwanza na watu wa aina hiyo, cha kwanza. Cha pili, inabidi wapate mafunzo mengine, mojawapo kama matamasha tamasha, semina hizi za mambo kuhusu kazi, au mtu ukijichanganya sehemu kama hizo hivi unaweza ukapata maarifa fulani kidogo ya kujiongeza, ili na wewe uwe mtu kama watu wengine, kufanya kazi kuliko kushinda sehemu moja.
Kwa jina mimi naitwa Upendo Kaale. Mimi naona vijana wenyewe kutokujishughulisha ni wao wenyewe. Wengi wamejijenga kwenye fikra zao, wakisoma kuna aina fulani ya kazi hawawezi kufanya. Kwa hiyo hiyo inawapelekea wakikosa kuajiriwa wanakuwa wavivu, wanakaa vijiweni kwa sababu wanaamini mimi bwana ni msomi, kuna aina fulani ya kazi nataka nikae ofisini nifanye. Ndio maana watu wengine wanashindwa kufanya kazi na kujishughulisha na kuishia tu kuwa walevi na kucheza kamari. Kwanza mi naona watu wengi au vijana ambao kuanzia wadogo wanasoma wajengewe kwamba sio lazima ukisoma lazima uajiriwe. Yaani kusoma ni kwa ajili tu ya kuongeza knowledge na kuweza kuishi huku duniani. Sio kwamba ukisoma lazima uajiriwe ufanye kazi fulani, haiwezekani. Sababu watu wote hawawezi kupata ajira. Kwa hiyo mtu akishakuwa amejengea akilini kwamba sio lazima niajiriwe, hata akimaliza kusoma asipopata ajira hataamua kukaa tu na kutokuacha kufanya kazi. Mi maoni yangu ndo hayo.